The book of First Thessalonians,
Nitaomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
First Thessalonians chapter 4,
sura yake ya 4,
chapter 4, verse 13 to 18.
tutasoma 13 hadi 18.
The Bible says, "But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. If we believe that Jesus died and rose again, even so will God will bring with him those who sleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with these words." May God bless the reading of his word.
Naomba Bwana bariki hilo neno lake.
The last time when I was summarizing the message, the series of the messages, coming of Jesus as King,
Nilipokuwa namalizia msururu wa mafunzo kuja kwa Yesu kama mfalme,
I promised that I will preach about the rapture of the church.
niliahidi ya kwamba nitahubiri kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa.
I remember in those messages, repeatedly I was speaking about the rapture.
Nikiongea katika zile jumbe nilirudia sana neno unyakuzi.
So today, I want to put a stop to these messages by preaching about the rapture of the church.
Leo nataka kutamatisha nikiongea kuhusu unyakuzi wa kanisa.
2 Peter chapter 3, verse 3 to 4 says,
Petero wa pili 2:3-4 inasema,
knowing this first, that scoffers will come in the last days,
tukijua ya kwamba waongo watakuja siku za mwisho,
walking according to their lusts.
wakitembea kulingana na tamaa zao.
And verse 4 says, and saying, where is the promise of his coming?
Mstari wa 4 unasema, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
For since the fathers fell asleep,
Maana tangu hapo babu zetu walipolala,
all things continue as they were from the beginning of creation.
vitu vyote vinakaa hali hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
I believe with the whole of my heart
Naamini na moyo wangu wote
that we are living in those last days
ya kwamba tunaishi hizo siku za mwisho
when people are mocking and ridiculing the idea that Jesus Christ is returning.
ambapo watu wanakejeli wazo kwamba Yesu anarudi,
And they say it hasn't happened yet,
na wanasema bado haijatukia
and it's not going to happen again.
na haitatukia tena.
And in the same text that I've just quoted from Peter,
Na katika somo ambalo limenukuu la Petro,
Peter reminding them that God did invade the earth
Petro anawakumbusha kwamba Mungu alikuja duniani
and brought judgment, which was called the flood of Noah.
na akaleta hukumu ambayo inaitwa gharika ya Nuhu,
And he did destroy Sodom and Gomorrah.
na aliangamiza Sodoma na Gomora.
God did it before, and God will do it again.
Mungu alishaifanya na Mungu ataifanya.
God will preserve the righteous,
Mungu atahifadhi wenye haki
and he will judge the wicked.
na atahukumu waovu.
You know, Jesus promised to come again.
Unajua Yesu aliahidi kwamba atarudi,
And one of the most beautiful promises he ever made is in John chapter 14,
na moja zile ahadi maridadi aliwaifanya ni katika Yohana 14,
which is a sneak preview of the rapture.
ambayo ni picha ya kunyakuliwa.
And he said, let not your heart be troubled.
Alisema mioyo yenu isisumbuke,
You believe in God and also believe in me.
mumwamini Mungu na mniamini.
In my Father's house, which is heaven,
Kwenye nyumbani mwa Baba Yangu ambako ni mbinguni kuna vyumba vingi.
are many mansions. If it were not so, I would have told you.
Isingalikuwa hivyo ningaliwaambia.
I go to prepare a place for you.
Naenda kuandalieni mahali.
And if I go, that is heaven, and prepare a place for you, what did he say?
Nikienda, hiyo ni mbinguni, nawaandalia mahali. Alisema nini?
I will come again.
Nitawajieni.
And I know you believe that.
Najua mnaamini hiyo.
And Jesus said, I will come again.
Yesu alisema nitarudi.
And listen to what he said.
Na hebu sikiza aliyosema, niwapokee.
And receive you. I will receive you.
Nitawapokea.
And that is the rapture.
Hiyo ndiyo kunyakuliwa kwangu,
To myself. That where I am, you also may believe.
ili nilipo nanyi muwepo.
Jesus said he would come again.
Yesu alisema atarudi.
And as the church, the bride of Christ,
Na kanisa tukiwa biharusi wa Kristo,
we should be living, I believe,
na tunapaswa kuwa tukiishi na amini,
in constant expectation that Christ would come at any moment
tukiwa na matarajio kwamba Yesu aweza kuja wakati wowote,
and catch us up to meet him in the air,
na tunyakue tukutane na yeye angani,
and forever we'll be with him.
na milele utakuwa na yeye.
This is the doctrine which is called the rapture of the church.
Na hii ndio mafundisho yanayoitwa kunyakuliwa kwa kanisa.
And one of the reasons why I'm preaching on this today
Na sababu yangu kuhubiri leo
is because it seems there is a lot of people
ni maana kuna watu wengi ambao wanasema
that are saying that the rapture is not in the Bible,
ya kwamba Biblia haiongei kuhusu kunyakuliwa, ya kwamba haifunzwi.
that the rapture is not even taught. I had one guy being interviewed the other day,
Kuna mtu nilisikia akifanyiwa interview juzi
and he said the word rapture is not in the Bible.
na anasema neno kunyakuliwa haliko kwenye Biblia.
And I thought if you had a Latin Vulgate Bible,
Na nikasema kama ungekuwa na Biblia ya Kilatini utaisikia.
it would be there. The word is caught up in the Bible.
Katika Biblia ni kuchukuliwa.
You know the word Trinity is not in the Bible.
Unajua pia neno Utatu Mtakatifu haiko kwenye Biblia.
But we believe in the doctrine of Trinity.
Lakini pia sisi tunaamini kuhusu Utatu Mtakatifu.
The word providence is not the Bible.
Ili neno utwalizi wa Mungu hautaipata kwa Biblia.
But we believe in the providence of God.
Lakini tunaamini ya kwamba Mungu ana majaliwa yake.
And then they say, where the rapture is a modern invention
Wanasema ya kwamba kunyakuliwa ni mambo ya juzi,
by man, it's just something that man invented
ni watu wamejivumbulia
to get people living for the Lord, but it's not biblical.
ili waishie Bwana, lakini haiko kwa Biblia.
It is interesting that if you go back and read the early church fathers,
Lakini ukienda wasome kuhusu kina baba wa kanisa,
they spoke of the Lord's coming as though it was imminent.
waliongea kuhusu kurejea kwa Bwana kana kwamba ni sasa.
The word imminent means that nothing has to happen before the Lord returns.
Ili neno la maanisha ya kwamba hakuna kitakachotendeka kabla hajarudi.
They evidently believed that the church could be caught up
Wanaamini ya kwamba kanisa litanyakuliwa
to be with the Lord at any moment.
kuwa na Bwana wakati wowote.
And I believe the doctrine of the rapture
Naamini mafunzo ya unyakuzi
is that imminent hope that Jesus will come again.
ni tumaini kwamba Yesu anarudi.
We don't look for signs.
Atuangaliagi ishara, atuangaliagi maajabu, tunamtafuta Kristo.
We don't look for the wonders. We look for Christ. Everything about the scriptures is that we should be living and looking for Jesus Christ, that he would come.
Yote yanayohusiana na maandiko ni kwamba tuwe tukiishi na kumtafuta Yesu. Atakuja, sisi ni bi harusi, ataturegesha nyumbani.
We are the bride, and he will take us back home. All this stuff that denies the rapture,
Haya mambo yote ambayo hayaongei yanakana unyakuzi,
they are not clearly making a distinction between the rapture and the second coming.
haileti utofauti katikati ya kunyakuliwa na kurudi mara ya pili.
And we will see this morning.
Na tutaona asubuhi ya leo
But the Bible teaches that Christ will come and catch the church, the bride of Christ, up to into the air to meet him, and will forever then be with the Lord.
Biblia inafunza Kristo atakuja na alinyakue kanisa, abi harusi wa Kristo angani, wawe na Bwana milele.
In the first Thessalonians chapter 4 verse 17,
Wathesalonike wa kwanza 4:17
we have the word caught up.
kuna hili neno kunyakuliwa,
And the Greek word is harpazo.
na neno la Kiyunani ni harpazo,
It means to snatch it up or to take us by force.
inamaanisha kunyakua kwa lazima.
It is so very important.
Ni muhimu.
Now it is a new doctrine.
Haya ni mafunzo ya Agano Jipya,
It is called the mystery.
inaitwa siri.
And in Ephesians chapter 3 verse 5,
Waefeso 3:5
a mystery is defined for us as something That is past, ages past,
Na ni siri ambayo inaelezwa ni kitu kilishapita.
was not made known as now and is now revealed.
Haiko imejulikana, lakini sasa inajulikana.
Both the church, which is a mystery,
Ingawa kanisa ambalo ni siri
and the rapture, which is a mystery,
na unyakuzi ambao pia ni siri,
is not really taught in the Old Testament.
hautaisikia kwenye Agano la Kale.
There might be some pictures of it there,
Waweza pata picha moja mbili pale,
but it's not in the Old Testament.
lakini haimo kule.
It is a New Testament mystery or revelation.
Ni ufunuo wa Agano Jipya.
Another great rapture verse
Na mstari mwingine wa unyakuzi
is 1 Corinthians chapter 15,
ni wa Korintho wa kwanza 15,
verse 1 to 58,
mstari wa 51 hadi 58, ambapo Paulo anasema,
where Paul says, "Behold, I tell you a mystery.
na waelezeni siri, sote hatutalala, lakini tutabadilishwa
We shall not all sleep, but we shall all shall be changed. In a moment, in the twinkling of an eye.
kwa dakika, kufumba kufumbua jicho.
This corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality.
Huu wa kuoza itavikwa kutokuoza, na hii ya kufa ivishwe kutokufa.
Then shall be brought to pass the saying
Basi msemo huu utatimia ulioandikwa,
that is written, death is swallowed up in victory.
mauti yamemezwa kwa ushindi.
O death, where is your sting?
Kifo, wapi uchungu wako?
O Hades, where is your victory?"
Mauti, ushindi wako uko wapi?
It is a revelation of the rapture of the church.
Ni ufunuo wa unyakuzi wa kanisa.
We have it in John 14, the way I've said.
Utaisikia katika Yohana 14,
We have it in 1 Thessalonians chapter 4.
iko kwenye Wathesalonike wa kwanza 4,
We have it in 1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15,
And this is a limited list.
na hii sio orodha yote.
But we also have it in Philippians chapter 3, verse 20 to 21,
Utaisikia pia kwenye Wafilipi 3:20-21, ambapo Paulo anasema,
where Paul says, "For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior,
maana wenyeji wetu ni mbinguni, ambapo tunamtarajia Mwokozi Bwana wetu Yesu, ambaye akija
the Lord Jesus Christ, who will, when he comes, transform our lowly bodies."
atabadilisha miili yetu,
King Jimmy says, vile bodies.
miili ya midhaifu,
It is the body of humiliation,
ni mwili wa kushindwa,
that it may be conformed to his glorious resurrected body.
ili ufanane na mwili wake wa kufufuka.
So there is the resurrection of the dead in Christ in the rapture.
Kuna kufufuka kwa wafu katika unyakuzi,
And there is the translation of the living in Christ in the rapture.
na walioishi wanabadilishwa kwenye unyakuzi.
And what I want to do today is to look at the five facets of the rapture.
Lakini nitafanya leo ni kuangalia mambo matano yanayohusiana na kunyakuliwa.
We are going to look at the problem of the rapture,
Tutaangalia shida ya unyakuzi, msingi wa unyakuzi, watakaohusika kwenye unyakuzi, mpango wa unyakuzi,
the pillar of the rapture, and the participation of the rapture, and the plan of the rapture, then the profit of the rapture.
alafu faida ya unyakuzi.
As we go through this First Thessalonians chapter 4, verse 13 to 18.
Tunapoangalia maandiko ya Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18.
If you are taking notes, write it down.
Na kama unaandika unaweza andika shida ya unyakuzi kwenye mstari wa 13.
First, the problem of the rapture, as it's seen in verse 13. And you go there back with me.
Na hebu tuangalie pamoja.
And Paul says, "But I would not have you to be ignorant, brethren."
Paulo anasema, singependa mkose kujua wapendwa.
And somebody said, this is the largest Christian denomination in the world.
Kuna mtu alisema ya kwamba hii ndio dini kubwa sana ya Wakristo duniani,
The ignorant brethren.
wapendwa wasiojua.
If there is anything we are ignorant about, we are ignorant about what happens when we die
Ikiwa kuna kitu ambacho hatukijui ni nini kitakachotendeka tukifa na unyakuzi wa kanisa.
and about the rapture of the church. And Paul says, I do not want you to be ignorant, brethren,
Paulo anasema singependa mkose kujua
concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope.
kuwahusu waliolala, ili msiomboleze kama wasio na matumaini.
There's some keywords that I want to focus on in verse 13.
Kuna maneno ningependa tuiangalie mstari wa 13: kutojua, kulala, huzuni na matumaini.
Ignorant, sleep, sorrow, and hope. And this is giving us the background and the setting for words in the text.
Na hii ndio inatupatia msingi Kuelewa maneno ya Paulo, kutojua.
Ignorant. Now, what was happening when Paul wrote this to the believers?
Kulikuwa kunaendelea vipi Paulo akiandikia wapendwa kwamba Kristo anakuja.
That Christ was coming soon. Christ had not come yet.
Kristo hakuwa amekuja,
And some of their friends were dying.
na baadhi ya marafiki zao walikuwa wanakufa,
And they were trouble thinking.
na kulikuwa na shida wakifikiria.
And this is the key, I want you to listen carefully.
Na hii ndio ningependa usikize, Wakristo wanaokufa
That those Christians who died would miss the Lord's return.
watakosa kukutana na Bwana akirudi,
And those Christians that died would be at a disadvantage to the us who are alive and remain when the Lord returns.
na waliokufa watakuwa na shida. Sisi tulio hai na kukutana na Bwana akirudi,
They were wondering about their loved ones who had died in the Lord,
walikuwa wanajiuliza wapendwa wao waliokufa katika Bwana, wakifikiria hawezi kufa,
thinking, you can't die. Jesus has not come back yet.
Kristo bado hajarudi,
You are going to miss the rapture.
hautanyakuliwa,
You are going to get out, you are not going to get to be a part of it.
hautashiriki.
So Paul wanted them not to be ignorant about that situation.
Paulo alitaka wasikose kujua,
He wanted them to have hope beyond the grave.
alitaka wawe na matumaini zaidi ya kaburi.
And this text is all about hope beyond the grave.
Na haya maandiko yanaongea kuhusu matumaini zaidi ya kaburi.
One of the most common questions I get as a pastor,
Na swali ambalo naulizwa sana kama mchungaji
and it kind of troubles me, I get it from Christians all the time.
na inanisumbua, na ni Wakristo wanaouliza,
And they say, what happens when we die?
tukifa kunaendagaje?
When we die, what happens?
Ukifa kunaendaje?
As believers, the Bible says it's very clear.
Ukiwa mwaminio, Biblia iko wazi.
What happens to a Christian when they die?
Mkristo akifa kunaendagaje?
Let me give you some verses.
Hebu tupe mistari.
2 Corinthians 5:8.
Wakorintho wa pili 5:8 inasema kutoonekana kwa mwili na kuwekwa katika Bwana.
It says, to be absent from the body and to be present with the Lord. The minute you die, the death, by the way, means separation.
Dakika unayokufa, na hii kufa ni kutenganishwa, haimaanishi kumalizika, ni kutenganishwa.
It doesn't mean cessation. It means separation. The minute you die, you leave your body,
Ukifa unauacha mwili wako,
but you don't cease to exist.
lakini haukufi.
You go to be the Lord.
Unaenda kuwa na Bwana, uko na Bwana.
You are with the Lord. Write down Philippians 1:21.
Andika Filipi 1:21.
The Bible, Paul said, for me to live is Christ, and to die is gain.
Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
That's another great verse.
Hilo ni andiko lingine zuri.
Where do we go when we die?
Tukifa tunaendaga wapi?
We are with the Lord.
Tuko na Bwana.
In Philippians 1:23, Paul said,
Wafilipi 1:23 Paulo anasema
having a desire to depart, which is death, and to be with the Christ.
nikiwa na shauku ya kuondoka ambayo ni mauti na kuwa na Kristo.
When a believer dies, they are with the Lord.
Kristo akifa wako na Bwana.
So how can you sorrow as those who have no hope
Wezaje huzunika kama ama omboleza kama wasio na matumaini,
when you know your loved ones,
ukijua wapendwa wako
when they died, they are with the Lord and they are in His presence?
walipoaga wako na Bwana uweponi mwake?
So don't be ignorant about those who are asleep.
Na wewe usikose kuwa na habari kuhusu waliolala.
That is the second key word I want to explain.
Hilo ndilo neno la pili ningependa nieleze.
It is a metaphor for death.
Ni neno lingine la kifo.
It is used a couple of times in our text today.
Unaisikia mara kadhaa kwa andiko letu leo.
The idea conveys three basic things.
Na hapa kuna mambo matatu ya kimsingi.
Number one, it is only for Christians.
Kwanza, ni Wakristo peke yake.
It's only for Christians.
Ni Wakristo peke yao waliokoka.
Born again. Only Christians in the Bible
Ni Wakristo peke yao katika Biblia
are referred to sleeping in death.
ambao wanaelezwa kwamba wanalala wakifa.
So it became a metaphor of death.
Na hivyo hili neno kulala ilikawa ni lingine la kifo.
It looks like we are sleeping.
Tunaonekana ni kama tunalala.
And secondly, it's only for the physical body.
Pili, ni mwili tu wa asili, sio nafsi.
No, never the soul. It's a doctrine that is not taught in the Bible.
Haya hatufunzwi katika
Never, no, never does the Bible say that the soul sleeps.
Biblia isemi nafsi inalalaga.
It's a doctrine that is not taught in the Bible.
Hiyo hautasikia kwa Biblia.
The body is Asleep because it is in the grave.
Mwili umelala maana uko kaburini.
Do you know that the word cemetery
Unajua neno makaburi inamaanisha mahali pa kupumzika,
means resting place? The place that we put our loved ones.
mahali ambapo tunawalaza waliotuacha wanapumzika,
They are resting, waiting for the great getting up morning, the resurrection.
wakisubiri asubuhi ya kurauka ambao ni kufufuka.
Thirdly, it conveys the idea of only a temporary state.
Pia inaongea kuhusu wazo kwamba ni muda tu,
Sleep is only a temporary state.
kulala tu ni hali ya muda.
You go to a sleep with expectation.
Unaenda kulala ukiwa na matarajio,
You go to sleep that you are expecting to wake up.
ukitarajia kuamka.
When I go to sleep, I set an alarm.
Nikienda kulala naekaga alarm,
My alarm goes off.
inalia, naamuka.
So you get up. You go to sleep with an expectation of getting awakened.
Ukienda kulala una matarajio utaamka.
So when we lower our loved ones,
Tunapowazika wapendwa wetu,
when we are burying a person who dies in Christ,
tukimzika mtu ambaye amekufa katika Kristo,
we do not sorrow even as others which have no hope.
hatuombolezi kama wasio na matumaini.
We don't sorrow because we know they are with the Lord.
Hatuombolezi maana tunajua wako na Bwana
And their bodies are only sleeping.
na miili yao tu inalala.
There is a great getting up morning.
Kuna asubuhi inakuja ya kuamka.
And this is seen in the picture in John 11,
Utaiona vizuri katika Yohana 11
where Lazarus is brought back from the dead.
ambapo Lazaro anafufuliwa.
Remember when Jesus found out
Hebu kumbuka Yesu alipogundua Lazaro amelala, akasema analala tu.
that Lazarus was sick, and he says, only sleeping. And then he heard that he died.
Akasikia kwamba alikufa.
And he said, our friend Lazarus sleeps,
Anasema rafiki yetu Lazaro analala,
but I go that I may wake him up.
naenda kumwamsha.
Jesus, to prove it, stood outside Lazarus' tomb
Ili Yesu aithibitishe, alisimama nje ya kaburi ya Lazaro
and said, Lazarus, come forth.
akasema, Lazaro toka.
And I believe in all my heart, if he had not said Lazarus, the whole cemetery would have been empty.
Naamini na moyo wangu wote, kama hangeitana Lazaro, makaburi yote waliomo wangetoka.
So he's just saying, Lazarus only right now.
Anasema Lazaro sasa hivi,
We'll get the rest of you later.
nyinyi wengine mtamka baadaye.
Lazarus, come forth.
Lazaro amka.
And he came out of that grave.
Akatoka kwa ile kaburi.
There's going to be that day when that resurrection will take place.
Kutakuwa na hiyo siku ambapo kufufuka kutatukia.
What a blessing. They are only asleep.
Baraka kiasi gani! Wanalala tu, usihuzunike.
Don't be sorrowing. The word sorrow
Neno huzuni, ili neno kuhuzuni, ni kweli watu tunahuzunika, ni mwanadamu kuomboleza.
in quotes, we do sorrow. It's natural to sorrow. Even as Christians who have loved ones the Lord,
Hata wapendwa wa Kristo tulio na wapendwa katika Bwana waliokufa,
who died, it is a hard, difficult separation,
inakuwa ni wakati mgumu wa kutengana, lakini ni ya muda tu.
but it's only temporary. Our hearts break and we feel that void.
Mioyo yetu inavunjika, tunasikia tumeachwa,
It is so hard to be bereaved.
ni ngumu kuachwa.
When Jesus saw the people weeping at the grave of Lazarus,
Yesu alipoona watu wakiomboleza kwa kaburi la Lazaro, Biblia inasema pia naye alilia.
the Bible says that Jesus wept. It means that his eyes watered and a tear ticked down his face.
Inamaanisha hata macho yake yakawa na machozi, na chozi likatiririka.
We do have sorrow.
Tunahuzunika.
It would be inhuman not to have sorrow, but it's not a hopeless sorrow.
Itakuwa kose kwa mwanadamu kukosa kuhuzunika, lakini si kwamba tuna matumaini.
Hallelujah. That is my fourth word in verse 13, hope.
Neno langu la nne mstari wa 13 ni tumaini.
So do you have hope beyond the grave in Christ Jesus?
Je, una matumaini zaidi ya kaburi katika Kristo Yesu?
We move from the problem that was taking place there in Thessalonica
Tunatoka kwa shida iliyokuwa inatukia kule Thessalonika,
to the pillars of the rapture in the verse 14 to 15, and the first part of 15.
alafu tunaona vizingiti vya kunyakuliwa katika sehemu ya kwanza mstari wa 15.
Literally, it is since we believe.
Anasema kwa kuwa tunaamini,
So it's affirming that we do believe
anathibitisha kwamba tunaamini
that Jesus died and rose again.
ya kwamba Yesu alifufuka, alikufa na akafufuka.
So God will bring with him those who sleep in Jesus.
Mungu atakuja na wale wanaolala naye katika Yesu.
I want you to notice they are sleeping in Jesus.
Hebu ona ya kwamba wanalala katika Yesu.
So they were believers.
Walikuwa waaminio, walikuwa wameokoka, walikuwa wameokoka, walimfuata Yesu.
They were saved. They were born again. They followed Jesus. Will God Will God bring with him?
Je, Mungu atawaleta naye?
So when the Lord comes to rapture us
Yes, Mungu akija kutunyakua
who are alive and remain,
sisi tulio hai na kubaki,
he will bring with them with him.
atakuja na wao.
How glorious, how marvelous.
Ni ya utukufu kiasi gani?
I want you to note the pillars of our hope of the rapture.
Nataka uone matumaini yetu ya unyakuzi.
First, Christ's death.
Kwanza, kifo cha Kristo.
The death of Christ is verse 14.
Kifo cha Kristo ni mstari wa 14.
For if we believe that Jesus died and rose again.
Ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka.
But notice first, it is the death of Christ.
Lakini kwanza ni kifo cha Kristo.
As I pointed out, he is not saying if as though there is a possibility.
Kama nilivyoeleza, haongei kuhusu kama kuna uwezekano.
He is affirming that.
Anathibitisha.
It is what is called a first-class condition,
Hii ndio inaitwa sharti la kwanza,
which assumes the fact that Christ is crucified on the cross.
ambayo inaamini kwamba Yesu alisulubishwa msalabani.
What do we believe as Christians about the cross?
Tunaamini nini kuhusu msalaba?
We believe that when Christ died on the cross,
Tunaamini Yesu alipokufa msalabani,
that God was in Christ,
ya kwamba Mungu alikuwa katika Kristo
reconciling the world to himself.
akiupatanisha ulimwengu na yeye,
That Jesus, the virgin-born God-man,
ya kwamba Yesu aliyezaliwa na bikira
who lived a sinless life, voluntarily gave his life on the cross as a substitutionary death for us,
na aliishi maisha yasiyo ya dhambi, akayatoa maisha yake kwa hiari afe kwa niaba yetu.
that Jesus died on the cross in our place.
Yesu alikufa msalabani kwa niaba yetu.
The cross of Jesus Christ was a substitutionary atonement.
Msalaba wa Yesu ilikuwa ni malipizi ya niaba.
Let me add the word penal substitutionary atonement.
Hebu niseme ni malipizi ya deni.
Jesus paid the penalty for our sin.
Yesu alilipa deni ya dhambi yetu.
For he has made him who knew no sin
Maana amewafanya ambao hawakujua dhambi dhambi kwa ajili yetu,
to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him.
ili tufanyike wenye haki wa Mungu ndani yake.
That is what we believe in verse 14 about Christ's death on the cross.
Hiyo ndio tunaamini mstari wa 14 kuhusu kifo cha Kristo msalabani.
And secondly, we have a foundation for the hope beyond the grave.
Na la pili tuna msingi wa matumaini baada ya kaburi,
It is called the resurrection of Christ.
inaitwa kufufuka kwa Kristo.
Verse 14, and rose again.
Mstari wa 14 unasema akafufuka.
So Christ died on the cross, and then he rose again.
Yesu alikufa msalabani tena akafufuka.
What do Christians believe about the resurrection?
Wakristo wanaamini nini kuhusu kufufuka?
That Jesus Christ, 3 days after being put on the grave,
Ya kwamba Yesu siku tatu baada ya kuwa kaburini,
that he physically, bodily, glorious rose from the dead.
ya kwamba yeye alifufuka na mwili toka kwa wafu.
The Bible teaches that God the Father raised him from the dead.
Biblia inafunza Mungu Baba alimfufua toka kwa wafu, anarudi.
He's coming again. Where is Jesus right now?
Sasa Yesu ako wapi?
He's in heaven on the throne.
Ako mbinguni kwenye enzi,
As he's coming back to rule and reign.
anarudi kutawala.
But before that, he will pick up the church or catch up the church in the rapture,
Lakini kabla hajarudi atalichukua kanisa, alinyakue kanisa kwenye unyakuzi ili tuwe na yeye
that we might be with him when we come back at the second coming of Jesus Christ.
akirudi mara ya pili.
And notice the third pillar also
Hebu ona msingi ama msingi wa tatu 15 sehemu ya kwanza,
in verse 15, the first part. That's the revelation from Christ.
huo ni ufunuo wa Kristo.
I want you to notice verse 15.
Hebu ona 15, haya tunasema.
For this we say, he says, notice we there.
Hebu ona sisi hapo.
There is a lot of bunch of we's in this passage.
Kwenye hili somo kuna sisi wengi.
Paul believed it was possible that he would be alive
Paulo naamini itakuwa inawezekana atakuwa hai Bwana akirudi,
when the Lord returned, which supports what is called the doctrine of imminence,
ambayo inaitwa ni mafunzo ya ukaribu.
that Christ will come at any moment.
Yesu aweza kuja wakati wowote.
He was not looking for Antichrist.
Hakuwa anamtafuta mpinga Kristo,
He was not looking for the tribulation.
hakuwa anatarajia dhiki kuu,
He was looking for Jesus Christ.
alikuwa anatafuta Yesu.
And verse 15 says, for this we say to you by the word of the Lord.
15 anasema haya tunawaambia kwa neno la Bwana.
Notice that phrase.
Hebu sikiza hilo neno, Ni kupitia neno la Bwana,
It is by the word of the Lord And this is the revelation of Jesus Christ himself.
na huu ni ufunuo wa Yesu mwenyewe.
I've already gave it to you in verse 14, John 14.
Nilishakupatia katika Yohana 14.
And if I go and prepare place for you, I will come again and receive you to myself.
Nikienda niwaandalie mahali, nitarudi niwapokee kwangu,
That where I am, there you also may be.
ili nilipo nanyi muwepo.
Paul revealed it too in 1 Corinthians 15, 51 to 58.
Paulo alifunua pia Wakorintho wa kwanza 15 51 hadi 58.
And he said, this is the word of the Lord.
Hili ndilo neno la Bwana.
So let us move thirdly to the participants of the rapture.
Hebu tuangalie watakaohusika kwenye ufunuo,
And that is found at the end of verse 15.
na iko kwenye mwisho wa mstari wa 15.
And he says that we who are alive and remain until the coming of the Lord
Anasema tulio hai na tunabakia hadi kurudi kwa Bwana,
will by moments precede those who are asleep.
hatutawatangulia waliolala.
You have those who are living.
Na unasikia hayo maneno kuishi,
You have those people who are living when the Lord returns.
wanaishi Yesu, Bwana akirudi,
And then you have those who are dead when the Lord returns.
na kuna wale wamekufa Bwana akirudi.
There are two groups.
Vikundi viwili, walio hai katika Kristo
Alive in Christ and they asleep or dead in Christ.
na wamelala ama wamekufa katika Kristo.
And when we go back to verse 15, he says, we who are alive and remain.
Ukirudi mstari wa 15, anasema tulio hai na kubakia.
These are believers which comprise the church,
Hawa ni waaminio wanaohusisha kanisa, mwili wa Kristo.
the body of Christ, that are alive when the Lord comes back to take the bride.
Tulio hai na Bwana akikuja kuchukua bwana bibi yake harusi.
This is the imminent hope for the believer.
Na hili ndilo tumaini la waaminio.
And there is also the second group, those who are asleep.
Kuna kikundi cha pili, waliolala.
If a Christian dies, as I said, before the rapture,
Mkristo akifa kabla ya unyakuzi,
they go to be with the Lord.
wanaenda kuwa na Bwana.
But their body is laid in the grave.
Lakini
Their body is being laid in the grave.
kuna miili unaozikwa kwenye kaburi,
And they're waiting for the resurrection of their body.
unangojea ufufuo wa mwili wa mwili.
When they will have a glorified body,
Watakapokuwa na mwili uliotukuzwa,
they will be the saints triumphant in heaven for all eternity.
unakuwa na watakatifu walioshinda milele yote.
So with all Christians living the time of the rapture be taken, will all the Christians living at the time of rapture be taken?
Je, Wakristo wote watakaokuwa hai wakati wa kunyakuliwa watanyakuliwa?
The answer is yes.
Jawabu ni ndio.
If you are saved, you are a part of the church.
Ikiwa umeokoka, wewe ni sehemu ya kanisa, uko katika Kristo.
You are in Christ. And if you are in Christ, you will be raptured, caught up to meet the Lord in there.
Na kama uko katika Kristo utanyakuliwa, akukutana na Bwana angani.
So alive and remain,
Ukiwa hai na kubakia ni wale waliobaki.
and those who remain, as we are going to see, they will be caught up by the resurrection of their bodies,
Kama utakavyoona, watanyakuliwa kwa kufufuliwa miili yao,
reunited with their soul and spirit,
wataunganishwa na nafsi na roho,
and will all join together meeting the Lord in the air.
takuwa pamoja tukikutana na Bwana angani.
So all the Christians caught up, dead in Christ, resurrected,
Wakristo wote walionyakuliwa, waliokufa na kufufuliwa,
and the ones who are remain reunited in heaven.
na waliobakia wataungana mbinguni.
And I want you to remember, it is the rapture of the church.
Naomba ukumbuke, ni kanisa linanyakuliwa.
And if you are a child of God, you are a part of it.
Ukiwa mwana wa Mungu, wewe ni sehemu ya kanisa.
Can I speak about the plan of the church, the rapture?
Hebu nikwambie kuhusu mpango wa kunyakuliwa.
And this is where it is laid up out for us in verses 16 to 17.
Na hapa ndipo tunaipata mstari wa 16 hadi wa 17.
And it says, for the Lord himself.
Anasema Bwana mwenyewe,
And this is how it's going to go down.
na hivi ndivyo itakuwa.
The Lord himself.
Bwana mwenyewe
He's not going to send someone else.
hatatuma mtu mwingine,
He's not going to send Gabriel or Michael or someone else.
hatatuma Gabrieli, Mikaeli ama mtu mwingine.
For the Lord himself descend from heaven
Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni
and a shout. This is the shout of a command of victory.
na sauti ambayo ni amri ya ushindi,
With the voice of an archangel
na sauti ya malaika na baragumu ya Mungu.
and with the trump of God. And the dead in Christ will rise first.
Wafu katika Kristo watafufuka,
Then who are alive and remain shall be caught up together in the cloud.
walio hai na kubaki watanyakuliwa.
To meet, notice where they are going to meet, in the clouds.
Hebu wakutane angani, kukutana na Bwana,
To meet the Lord in the air. And so shall we forever, ever be the Lord.
na ndivyo tutakavyokuwa milele na Bwana.
I want to break down this.
Hebu nikueleze hii.
There is the return of Christ, verse 16,
Kuna kurudi, mstari wa 16 unaongea kuhusu kurudi kwa Kristo Bwana mwenyewe.
for the Lord himself. Remember when Jesus in Act 1 was on Mount Olivet
Hebu kumbuka Yesu katika Matendo 1 mlimani wa Mizeituni,
with his disciples 40 days after his resurrection, and he sent it back to heaven.
na akiwa na wanafunzi wake siku 40 baada ya kufufuka akiwa ameenda mbinguni.
And sometimes we miss that glorious event,
Wakati mwingine tunakosaga hili tukio
the ascension of Christ,
kupaa kwa Yesu
where he physically, literally just went right back into heaven.
ambayo yeye mwenyewe anaenda mbinguni.
You know Elijah got taken up into heaven in a chariot.
Unajua hata Elijah alichukuliwa na mafarasi ya moto.
Can you imagine? They are talking to the Lord, the disciples,
Hebu ona wanafunzi wakiongea na Bwana,
and all of a sudden he just started to lift up.
na ghafla anaanza kuinuka,
He started lifting off the ground.
akaanza kutoka duniani
And he went right back into heaven.
akarudi mbinguni.
And the apostles were standing there,
Na wanafunzi walikuwa pale
gazing up into the heavens.
wakitazama mbinguni, malaika wakakuja,
And the angel showed up. And he said, you men of Galilee,
akamwambia, jameni watu wa Galilaya,
why do you stand gazing up into heaven?
mbona mmekaa hapo mkiangalia juu?
I was thinking, and I would tell an angel, if you just saw what was we saw, you would not be looking up to.
Na mimi nafikiria ningeambia malaika, kama ungeona kile ambacho tumeona hata wewe ungekuwa unaangalia.
It was amazing.
Ilikuwa ya kushangaza.
And the angel said, this same Jesus, catch that statement, this same Jesus who was taken up into heaven
Malaika akasema, huyu Yesu aliyenyakuliwa kwenda mbinguni
will so come in like manner as you saw him go into heaven.
ndivyo atakavyorudi. Kama mlivyomuona akienda mbinguni.
That is the promise in God's word.
Hiyo ni ahadi.
Jesus is coming back physically,
Yesu anarudi kwa mwili akiwa ametukuka.
bodily, gloriously. The Lord himself, not the angels.
Bwana mwenyewe, sio malaika.
The Lord himself will descend from heaven.
Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni.
And Jesus said in verse 14,
Na Yesu anasema mstari wa 14,
take to my father's house.
Yohana 14, nyumbani kwa baba yangu ni mahali halisi palipoandaliwa.
It's a place. It's a real place. It is a prepared place. And notice there is the shout.
Ona kuna sauti, ni sauti ya amri.
The shout shall command. Remember John 11.
Kumbuka Yohana 11 alipokuwa anaongea kuhusu Lazaro, asema Lazaro toka,
When I was talking about Lazarus, he said, Lazarus, come forth. And Lazarus came out of the grave.
na Lazaro akatoka.
And I believe the Lord will say,
Naamini Bwana atasema tokeni.
come forth. And there is the voice of the archangel.
Kuna sauti ya malaika mkuu na baragumu ya Bwana.
And with the trump of God. Don't confuse the trump of God with the seven trumpets of Revelation.
Usichanganye baragumu ya Bwana na tarumbeta saba za Ufunuo.
That is how people get messed up.
Hapo ndipo watu wanakosa kuelewa.
They try to believe in a mid-tribulation rapture
Wanaamini ya kwamba kanisa itanyakuliwa katikati ya dhiki ama baada ya dhiki.
or a post-tribulation rapture. They try to identify the trumpets as being the same.
Wanajaribu kusema hizi ndio baragumu ni sawa.
This is the trumpet for the church.
Hii ni ya kanisa.
This is not a trumpet for God's wrath on Christians rejecting world.
Hii sio itakayotangulia ghadhabu ya Bwana, maana Wakristo walikataa neno.
This is a trumpet that calls the church up.
Hii ni ya kuita kanisa.
This is not a trumpet that calls God's wrath upon God.
Hii si ya kuita ghadhabu ya Mungu.
A lot of times it's because they don't pay attention to detail
Wale wengi kwa sababu hataki kuangalia mambo,
that they get the doctrine confused.
wanakosa kuelewa vizuri, hawajui maandiko inasema nini.
They don't know what the scripture says. So there is a shout with the voice of the archangel and with the trump of God.
Kuna sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Bwana.
In Revelation chapter 4, John says, I heard a great voice from heaven
Yohana 4, Yohana anasema, nikasikia sauti toka mbinguni ikisema njoo hapa.
say, come up here. And in Revelation chapter 4, the church is already in heaven.
Na Ufunuo sura ya 4 kanisa liko mbinguni.
Then in Revelation chapter 5, the church is worshiping God in heaven.
Ufunuo sura ya 5 kanisa linaabudu Mungu mbinguni.
The church has been raptured.
Kanisa lishanyakuliwa.
In Revelation chapter 6, tribulation starts on earth.
Ufunuo sura ya 6 kunaanza dhiki duniani
And the church is not seen again on earth.
na kanisa lionekani duniani tena.
In the book of Revelation until Revelation chapter 19.
Kwenye Ufunuo mpaka Ufunuo 19,
When they come back from heaven with Christ in glorified bodies, riding on white horses.
wanaporudi toka mbinguni na Kristo na miili iliyotukuzwa wakibebwa na farasi weupe.
When Christ comes back in the second coming glory, in Jesus coming in glory,
Yesu akirudi mara ya pili kwa utukufu, anakuja kwa nguvu zake.
he's coming back in his majesty. So there is going to be a return Of the Lord.
Kutakuwa kurudi kwa Bwana.
Here is the second phase of the rapture.
Na hapa ndiyo sehemu ya awamu ya pili ya kunyakuliwa.
The resurrection.
Ufufuo.
The dead will be resurrected.
Wafu watafufuliwa.
The dead in Christ shall be raised first.
Wafu katika Kristo watafufuka kwanza.
And this is a statement that confuses people a lot in this passage.
Na haya ni maneno ambayo watu wengi hawaelewi.
They will ask,
Wanauliza,
rightfully,
na ni sawa.
I thought when a Christian dies,
Nalifikiria Mkristo akifa
they go to heaven.
wanaenda mbinguni.
You might be asking that question.
Pengine unauliza hivyo,
Then why are they being resurrected?
kwa nini tena wafufuliwe?
If you die, you go to heaven.
Ukifa unaenda mbinguni,
Why should you be resurrected again?
kufufuka tena inatoka wapi?
This resurrection is talking about their physical body.
Haya maandiko yanaongea kuhusu miili yao ya asili.
They are in heaven with the Lord. I want you to be very clear. This one I want to go very slowly.
Wako mbinguni.
The resurrection is of the body.
Ufufuo ni wa mwili.
This is not the resurrection of their soul or their spirit.
Si kwamba roho zao na nafsi zao zinafufuliwa.
They have gone to be the Lord.
Tayari iko na Bwana.
They are in what theologians call the intermediate state.
Hakuna kile wanatheolojia wanakiita wakati wa sasa.
They are with the Lord.
Wako na Bwana.
They are in His presence.
Wako kwenye uwepo wake.
But they are waiting for their glorified body.
Lakini wanangojea miili yao iliyotukuzwa.
Some people say,
Kuna wengine wanasemaga,
when we get to heaven,
tukifika mbinguni,
will we recognize each other?
je, tutajuana?
Well, we'll know each other completely and immediately.
Tutajuana kabisa na ghafla.
It will be glorious.
Inakuwa ni wakati wa utukufu.
When it says,
Inaposema
the dead in Christ shall rise first,
wafu katika Kristo watafufuka kwanza,
then notice it's a future tense. It is referring only to their physical bodies.
ona hili ni, hebu ona inaongea kuhusu miili yao.
Write down Romans 8:23.
Hebu andika Warumi 8:23.
Waiting for the redemption of our body.
Ngojea ukombozi wa miili yetu.
Our bodies will be redeemed.
Miili itakombolewa.
And there's a phrase, a phase number 3 of our salvation.
Na hiyo ni awamu ya tatu ya wokovu wetu.
In 1 Corinthians 15:53, it says,
Wakorintho wa kwanza 15:53 inasema,
for this corruptible must put on incorruption.
maana hii ya kuoza lazima ivikwe kutooza.
That is the resurrection of our bodies.
Hiyo ni kufufuliwa kwa miili yetu.
Then thirdly, the rapture.
Tatu, kuna kunyakuliwa.
So the return, the resurrection, and the rapture.
Kurudi, kufufuka na kunyakuliwa.
There will be the rapture of the living in Christ.
Kunakuwa kunyakuliwa kwa walio hai katika Kristo.
Verse 17 says, then we who are alive and remain shall be caught up.
17 inasema waliobaki itanyakuliwa.
As I said, the Greek word is harpazo.
Na neno la Kiyunani ni harpazo.
And if you have the Latin Vulgate Bible,
Na kama una Biblia ya Kilatini itakuwa raptus,
it will be raptus, where we get our word rapture, which is Latin.
ambayo tunapata neno kunyakuliwa la Kilatini.
So the rapture is in the Bible.
Kunyakuliwa kwa kwenye Biblia.
It is in the Bible.
Iko kwa Biblia.
Whether it is in the Bible or not,
Iwe kwa Biblia mahaimo,
the word doesn't matter because the event is described for us in the Bible.
neno halina shida, maana matukio yanaelezwa.
And if you pay attention to details, the rapture is clearly different than different event from the second coming of Jesus.
Na kama unataka kuelewa, kunyakuliwa na kurudi mara ya pili kwa Yesu ni tofauti.
And there is at least 7 years between the two.
Na kuna kipindi cha miaka 7 kati ya zote mbili.
You have to be raptured to get in heaven,
Utanyakuliwa kufika mbinguni
to be able to have new glorified bodies,
ili uwe na mwili uliotukuzwa,
to come back in Revelation 19, in what is called the second coming of Jesus Christ.
urudi Ufunuo 19 ambayo inaitwa kuja mara ya pili kwa Yesu.
The rapture technically
Hili somo akunyakuliwa kiteknikali
is not really the coming back to the earth.
Sio kukuja mara ya pili duniani.
It is only the catching up of the church to heaven.
Ni kanisa kunyakuliwa kwenda mbinguni.
To meet the Lord, to meet him in the cloud.
Alikutana na Bwana angani.
During the rapture, the Lord will not touch heaven.
Wakati wa kunyakuliwa,
He will not touch the earth.
Bwana hatagusa dunia.
He will come and meet us in the air, in the clouds, and take us back to heaven.
Atakuja atukutane angani, tupeleke mbinguni.
Is that clear? Eh? It doesn't come back to earth. It doesn't come back to earth. He catches up to meet him in the clouds.
Anatuchukua kukutana naye angani.
Paul says in Corinthians,
Paulo anasema kwenye Wakorintho, kwa dakika,
in a moment, in the twinkling of an eye.
fumba na kufumbua jicho.
That word moment, we get the word atom from it.
Hilo ndilo neno linatupatia jina atom.
A split second atom.
Kwa nukta,
So in the twinkling of an eye,
kwa kufumba kufumbua jicho, kufumba tu jicho lako,
the flutter of your eye will be gone.
wameenda.
Fourthly, we move to reunion.
Nne, tunakutana na neno kukutana.
We'll be together with them.
Tutakuwa pamoja nao.
Remember why he's writing these words. They were upset.
Hebu kumbuka, akiandika haya maneno walikuwa wamekasirika.
They were sorrowing because the loved ones who have died in Christ are going to miss the rapture.
Walikuwa na huzunika maana wapendwa wao waliokufa katika Kristo hawatakuwa kwenye kunyakuliwa.
They are going to be at a disadvantage to us.
Watakuwa na hasara.
They are going to miss out on heaven.
Hawataenda mbinguni.
So he says, no, we'll be together with them.
Kwa hiyo anawaambia, tutakuwa pamoja nao.
Mark the word together with them.
Hebu shikeni neno pamoja nao.
Together with them.
Pamoja na wao.
Who?
Nani?
With those who have died in Christ.
Na wale waliokufa katika Kristo.
Those who have died in the Lord.
Waliokufa katika Bwana.
Mpaka ndege akafurahi. With those who? With those who have died in Christ.
Na wale waliokufa katika Kristo.
That will meet in the clouds
Wanakutana kwenye mawingu.
to meet the Lord in the air.
Kukutana na Bwana angani.
In the second coming,
Kuja mara ya pili,
we'll come back with Christ.
tutarudi na Kristo.
In the rapture,
Kwenye kunyakuliwa,
we are caught up to meet Christ.
tunanyakuliwa kukutana na Kristo.
And in the second coming,
Na kuja mara ya pili,
we come back with Christ.
tunarudi na Kristo.
In the rapture, it only involves the church, and the church is caught up to meet him in the air.
Kunyakuliwa ni kanisa peke yake, na kanisa linanyakuliwa kukutana na yeye angani.
In the second coming, every eye shall see him.
Kurudi mara ya pili, kila jicho litamuona.
Jesus said in Matthew 24,
Yesu alisema katika Mathayo 24,
as the lightning comes from the east, of the east,
kama jinsi radi inatoka magharibi, mashariki na inakwenda magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake.
and flashes to the west, so also will be the coming, second coming of the Son of Man.
Pili ni kuja kwa mwana wa Adamu.
Every eye will see.
Kila jicho litamuona.
It will be fantastic.
Itakuwa ni ajabu.
And it will be followed by him establishing his kingdom on earth
Na itafuatwa na yeye kuimarisha ufalme wake duniani miaka 1000,
for 1,000 years, which will then flow into the eternal state.
ambayo itaenda umilele.
You have got to know that the rapture is a separate event from the second coming.
Lazima ujue ya kwamba kunyakuliwa na kurudi mara ya pili ni vitu mbili tofauti.
The Bible says,
Biblia inasema,
and thus we shall always be with the Lord.
na basi tutakuwa sote na Bwana.
That one will be wonderful.
Hiyo ni ajabu.
Face to face with Christ.
Kukutana na Kristo,
Faith becomes sight.
imani inakuwa kuona.
You'll be able to reach out and touch his face.
Utaweza kuguza uso wake.
Can you imagine getting a big hug from Jesus Christ?
Hebu ona ukikumbatiwa na Yesu
A kiss on the cheek.
na anakubusu kwa mashavu.
And telling me, welcome home, my child.
Anakuambia karibu nyumbani mwanangu, wewe uliye mtu mwaminifu, ingia kwa furaha ya Bwana wako.
Good and faithful servant. Enter into the joy of your Lord. And it closes in verse 18.
Anamalizia mstari wa 18.
And I love this.
Napenda hii.
It closes with the profit.
Inamalizia na faida.
The profit or benefit of the value of the rapture.
Faida ya kufufuliwa, ya kunyakuliwa.
And he says, therefore, here is the conclusion.
Anasema kwa hiyo, Hivi ndivyo anatamatisha.
Comfort one another with this word.
Mfarijiane na haya maneno.
Comfort one another with these words.
Mfarijiane kwa haya maneno.
Three things.
Mambo matatu.
Comfort,
Mfarijiane, faraja, utakaso na kulazimisha.
cleansing, and compels. First of all, it comforts us.
Kwanza natufariji.
Comfort one another with these words.
Mfarijiane na haya maneno.
If you're burying a loved one in the grave,
Ikiwa unazika mpendwa,
and you wonder,
na unajiuliza,
will I see or her again?
Je, nitawahi muona tena?
Comfort yourself with these words.
Jifariji na haya maneno.
If you're wondering,
Ikiwa unajiuliza,
what has happened to my loved one who has died?
Mpendwa wangu ambaye ameaga kumeendaje na yeye?
Comfort yourself with these words.
Hebu mjifariji na haya maneno.
I love the idea.
Napenda hili wazo.
You do not sorrow as others who have no hope.
Usihuzunike kama wasio na matumaini.
Through the tears,
Kupitia machozi,
through the pain,
kupitia uchungu,
through the bereavement,
kupitia kuachwa,
through the loss,
hata hasara,
we have the hope of the resurrection of your loved ones.
Tuna matumaini ya kufufuka kwa wapendwa.
And they are waiting for us to get united with them.
Wanatungoja tuungane na wao.
For them right now,
Kwao sasa
they are in the eternal state.
wako katika hali ya umilele.
There is no waiting for them.
Hakuna kungoja.
They are with the Lord.
Wako na Bwana.
And it's just a flash, like a flash.
Na kama tukufumba kufumbua jicho, tutakuwa na wao.
We'll be with them. And we'll be in the presence of the Lord
Kwa kwenye uwepo wa Bwana Milele na milele.
forever and ever. What a glorious truth.
Ni ukweli mtamu kiasi gani?
Then there is something that we believe as the rapture.
Kuna kitu kingine tunaamini kama kunyakuliwa.
It cleanses us.
Inatutakasa.
Because 1 John
Maana Yohana wa kwanza
chapter 3 verse 3, write down.
Andika 3 mstari wa 3.
It says, and every man
Inasema, na kila mtu
who has this hope in him,
walio na tumaini hili ndani yake,
the coming of the Lord, we have this hope,
akuja kwa Bwana tuna hiyo tumaini,
purify himself just as he is pure.
jitakase Kama alivyo msafi.
You can't wait for the coming of the Lord if you don't purify yourself.
Hautangoja Bwana kama utajitakasa.
They purify themselves.
Wanajitakasa.
It is a purifying, cleansing hope.
Ni tumaini la kujilalotakasa.
I've said
Nishasema
that the coming of the Lord is imminent.
Kuja kwa Bwana kumekaribia.
And if it's imminent,
Na kama kunakaribia,
you need to purify yourself.
Unapaswa kujitakasa.
You need to live a clean life
Kuishi maisha masafi
for you to be caught up in the air.
ili uweze kunyakuliwa.
It's a comforting hope.
Ni tumaini la linalofariji
And it's also a cleansing hope.
na ni tumaini la kutakasa.
And thirdly, it compels us.
Na tatu, Inatusukuma.
Right? 1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
15:58.
15:58.
Paul says, therefore, my beloved brethren,
Paulo anasema, kwa hiyo wapendwa,
and this is at the end of the rapture verse.
Na hii ni mwisho wa mstari wa unyakuzi.
He says, therefore, my beloved brethren,
Anasema wapendwa,
be, listen carefully, listen carefully.
Hebu sikia vile anasema,
Be steadfast,
muwe wima,
immovable,
mmesimama imara,
always abounding in the word of the Lord,
mkiendelea na kazi ya Bwana,
knowing that your labor is not in vain in the Lord.
Mkijua kazi yenu katika Bwana sio bure.
Tell your neighbor your work, your labor in the Lord is not in vain.
Ambia jirani yako kazi yako katika Bwana sio bure.
Abound in the work of the Lord.
Endelea katika kazi ya Bwana.
Abound in the work of the Lord.
Endelea katika kazi ya Bwana.
Your labor in the Lord is not in vain.
Kazi yako katika Bwana sio ya bure.
Struggles in the Lord are not in the vain.
Hizo kung'ang'ana katika Bwana sio bure.
You will be rewarded.
Utathawabiwa.
Our labor is not in vain in the Lord.
Kazi yetu sio ya bure katika Bwana.
How wonderful that we can live a life of serving the Lord.
Basi ni ajabu kiasi gani tunaweza ishi tukimtumikia Bwana
And we can go to our eternal reward.
na tutaweza tupate thawabu yetu ya milele.
And we can hear those words.
Tusikie hayo maneno,
Well done,
pongezi,
good and faithful servant.
mtumishi mwema na mwaminifu,
Enter into the joy of your Lord.
ingia kwenye furaha ya Bwana wako.
May these words be real when the Lord comes back.
Haya maneno uyasikie Bwana akirudi.
At the end of it,
Tukimalizia
at the end of the journey,
safari ikiisha,
it's my prayer
ni ombi langu
you will hear this word from the Lord
utayasikia haya maneno toka kwa Bwana akikwambia pongezi,
telling you, well done, good and faithful servant.
mtumishi mwema na mwaminifu,
Enter into the joy of the Lord.
kaingie kwenye furaha ya Bwana wako.
May it be so in your life.
Iwe hivyo maishani mwako, iwe hivyo kimaliza hii safari, iwe hivyo,
May it be so at the end of this journey. May it be so. May it be so in your life.
iwe hivyo maishani mwako.
Your labor is not in vain.
Kazi yako sio ya bure.
Your labor is not in vain.
Kazi yako sio ya bure.
Abound, abound in the work of the Lord.
Endelea katika kazi ya Bwana.
Be faithful.
Uwe mwaminifu.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
The Lord is coming back.
Bwana yuaja.